Tunazungumza na Oxyside Makera, yeye ni mwenyekiti na mwanzilishi wa mradi unaojulikana kama Jihami ambao ulioanzishwa kwa madhumuni ya kutoa elimu kinga dhidi ya ukatili wa kijinsia kwa wanafunzi na watoto. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Aise, poa, sio mbaya.
Ilikuwaje ukaja na mradi huu bwana? Kitu gani hasa kilikugusa?
Nashukuru. Kwanza naomba nisianzie hapo. Nianzie kushukuru nipo katika media muhimu kama hii. Lakini nahojiwa na Salim Kikeke ambaye nilizoea kumuona BBC.
Ndio.
Na leo niko naye hapa. Kwa hiyo ni heshima kubwa.
Karibu sana.
Alihoji watu wakubwa na mpaka leo mimi hapa bado nahisi na nafasi. Nashukuru sana.
Karibu sana, karibu sana.
Ni kweli kwa nini nilianzisha mradi wa Jihami? Naomba nirudishe historia nyuma kidogo ili mradi niweze kuelewesha watu vizuri.
Sawa sawa.
By professional mimi ni mwalimu wa martial art wa michezo ya kujihami.
Mwalimu wa? Aha, okay.
Ndio.
Martial arts.
Na martial arts, yeah.
Ndio.
Mtu wa maana kabisa.
Okay.
Ndio. Mimi ni mwalimu wa martial art na hiyo ndio ikawa chanzo cha kuanzisha huu mradi.
Okay.
Katika martial art tunazo kanuni ambazo huwa tunafundishwa. Na kanuni hizi yeyote atakayezifuata anakuwa salama, awe ni mwanamichezo au asiwe ni mwanamichezo. Mwaka 2020 niliwahi kuwa mwalimu katika kituo moja cha michezo kinaitwa Mafia Sport Center, kipo kisiwani Mafia. Pale niliona mambo ambayo yalinifanya nifikiri kuanzisha mradi wa Jihami.
Okay.
Kama tunavyofahamu watu wa visiwani na makabila mengi ya Tanzania tunapenda kukaa kifamilia. Tunajumuika kama mjomba, binamu, shangazi na nini, hayo huwa yanatokea. Sasa niliwahi kukutana na kijana mmoja, alikuwa na wastani wa miaka 28. Lakini mavazi aliyokuwa amevaa yalikuwa ni mavazi ya kike, ilikuwa ni dera. Nilipohoji huyu ni mwanaume au mwanamke, wakaniambia huyu ni mtoto wa kiume ambaye aliharibiwa miaka ya nyuma, kipindi yuko darasa la 3 alifanyiwa vitendo vibaya na mjomba wake, kitendo cha ulawiti.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa analala kama familia, kalala na mjomba wako, ikawa ni chanzo na kaharibika. Kuanzia darasa la 3 mpaka la 6 ndo familia inatambua kwamba kijana wao ameharibiwa. Hiyo ilikuwa ni story mbaya ambayo niliwahi kuisikia tangu nianze maisha. Hapo ndo nikafikiria zile kanuni za martial art kwamba naweza nikaziconvert kutoka kwenye vitendo na kuzipeleka kwenye nadharia. Kanuni zile zipo wazi na yeyote anaweza kazifuata bila kutoka jasho. Kwa mfano, kuna kanuni inasema trust no one, suspect everyone. Kadiri unavomtia mtu mashaka ndivyo unavyofungua mlango wa kutafuta uhalali wa kuwa karibu na huyo mtu au kukubali ofa zake au kukubali kukaribishwa pale anapotaka kukukubali. Lakini kwanza uanze kumtia mashaka ili uweze kuuliza maswali sahihi ambayo yatakutafuta upate jibu sahihi.
Yaani nasema usimwamini mtu, shuku wakati wote.
Usimwamini mtu. Shuku kwanza kabla hujamwamini mtu. Hiyo ni kanuni ya martial art ambayo anaweza kaifuata mtu yeyote na akawa salama bila kujali ni mwana martial art au bila kujali ni mtu wa kawaida.
Okay.
Bila kujali ni mtu mzima au bila kujali ni mtoto, bila kujali ni mwanaume, bila kujali ni, kwa sababu inakufanya uanze kulidetect tatizo kabla halijawa karibu. Maanake tatizo likishafika karibu itadipendi sasa mtu atajitoaje kutokana na aidha nguvu alizonazo, mbio alizonazo, lakini ukilidetect kabla halijafika inakuwa ni rahisi sana kuweza kulikimbia. Lakini kanuni ya pili nasema trust nothing, suspect everything. Kwamba usiamini kitu chochote, anza kukitia kwanza mashaka. Hii ni pamoja na mazingira, ni pamoja na hata huwa tunaibiwa viatu msikitini pia. Huwa tunaibiwa simu misikitini pia. Huwa kuna matukio yanatokea msikitini ambayo tulitarajia sitokee kulingana na maeneo. Kwa hiyo kumbe kutokuiamini mazingira pia na kupelekea kuwa salama. Kwanza kama yani usianze kuiamini kabla hujatia mashaka, kwa sababu kishatia kitu mashaka unaanza kuwa makini. Lakini the last code ni the best defense is a self defense. Ulinzi bora ni ulinzi wa mtu kujilinda mwenyewe. Kuna taasisi nyingi, kuna sheria zinatungwa, lakini hazitoweza kumsaidia mtu ambaye mwenyewe hawezi kujisaidia. Kama ilivyokuwa trafiki hawezi kukisaidia kichwa cha mwendesha pikipiki aliyepata ajali kisipasuke kama hakuvaa helmet. Kama ilivyokuwa daktari hawezi akazuia maambukizi yasimuingie mtu kama hajafuata kanuni za kiafya.
Afya.
Vile vile hakuna taasisi, hakuna sheria itakayozuia ukatili wa kijinsia kama wahanga wenyewe hawajashirikishwa katika kulitokomeza hilo.
Kwa hiyo wewe hilo lilivyokugusa ndo ukaamua kwamba inabidi
Ilinigusa sana. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2020. Baada ya hapo nilikuja kuhama nikarudi Arusha. Arusha ni mlezi wangu, ni mahali ambako nimekulia baada ya kutoka nyumbani Singida. Nilienda kukulia Arusha na kila kitu nilijifunza pale Arusha. Ndio. Nilipofika Arusha nikaenda kufungua darasa la kufundisha vile vile. Lakini toka nikiwa mwanafunzi darasa letu halikujaa, pamoja na masomo yanayofundishwa ni mazuri katika kuwa salama. Lakini nilipokuwa mwalimu pia darasa halikujaa. Kwa hiyo hii iliendelea kunifanya kufikiri kwamba mbona hii elimu ni muhimu, lakini kwa nini watu hawataki kujifunza? Nikagundua either watu wanahofia mazoezi magumu na nini na prosesi zake zinavyokuwa. Basi nikaona ngoja ni convert kutoka kwenye vitendo na niweze kuihamishia kinadharia, ambayo hii nitamfundisha mtu wa rika lolote na anaweza akawa salama. Lakini kabla sijaanzisha pia, nikiwa pale Arusha kuna tukio moja la ukatili wa kijinsia lilitokea. Kuna mtoto wa darasa la 3 alibakwa. Alibakwaje? Alikuwa anatoka shule, alipofika eneo fulani akakutana na mtu ambaye alimwambia naomba kanichukulie mafuta ya kula. Akampa shilingi 1000, akamchukulia mafuta ya kula ya 600.
Mtu ambaye hamjui kabisa.
Hamjui. Lakini kwa nini alikubali haraka? Aliambiwa hapo itabaki 400, 400 utaenda kuitumia wewe. Akaondoka kwenda dukani kwenda kununua mafuta. Lakini aliporudi hakumkuta yule bwana alipomwacha. Akiwa na zubazuba hapo kuangalia ameenda wapi, asije kaondoka na mafuta ya watu, akaitwa upande wa pili, mtu alimuita kwa dirishani, alivyokuwa anasimulia huyo binti mwenyewe. Akaenda dirishani. Akamwambia, usinipe kwa hapo, zunguka kwa mbele kwa sababu mikono yangu michafu na niko busy huko ndani. Kwa hiyo ingia tu humo ndani, alafu kuna 500 nyingine utachukua hapo ifike 900 itakusaidia mbele ya safari. Mtoto akavutiwa tena na ile ofa aliyoipewa akaingia. Mwisho wa siku litakatangazwa tukio la kubakwa yule mtoto. Nikaendelea kuamini kwamba kama huyu mtoto angelikuwa na kanuni ya trust no one, suspect everyone, tukio kama hili bila shaka lisingetokea, kwa sababu angeishia pale pale barabarani toka ofa ya kwanza, au angeishia dirishani kuikataa ofa ya pili ya 500 nyingine.
Angeshuku tayari.
Angeshuku. Kwa hiyo bila shaka hakuna ambacho kingetokea. Baada ya hapo nikaanza kuona kuna umuhimu wa moja kwa moja wa kuifundisha.
Kwa nini unafikiri labda wanasema wanaogopa kuja kwenye darasa lako kwa sababu mazoezi ni magumu?
Iko hivi, mazoezi ya sio darasa langu, darasa la martial art lolote alijagi duniani linakuwaga tu lina watu pungufu, kwa sababu martial art inafundisha michezo ambayo ni martial art, sanaa za kijeshi.
Aha.
Sanaa za kijeshi, martial art ni mambo ya karate, kung fu ni jumla ya sanaa za kijeshi. Kwa hiyo sanaa za kijeshi zina utaratibu wake ambao ni tofauti na civil art, kama michezo ya mpira, draft, bao na nini. Hii ni michezo ambayo inakuwa ina kanuni ambazo zinamridhisha mtu, lakini kwenye martial art mara nyingi huwa hatumridhishi mtu. Naweza nikakwambia piga push up 5, ambao kwenye madarasa ya kiraia kama aerobic kupunguza uzito tungeishia kweli hizo hizo 5. Lakini kwenye 5 inawezekana nikakwambia nimegairi nataka upige 50. Kwa sababu gani? Katika martial art huwa tunaamini inside of man there is a man. Ndani ya mtu kuna mtu mwingine ambayo huyu mtu ni must be trained. Ni lazima afundishwe kwa sababu huyu ndo anaye control mwili wa nje. Nikimaanisha tabia, nikimaanisha roho. Kwa hiyo kipindi ninagairi kutoka zoezi la kwanza kwenda zoezi lingine, lengo langu ni kukuudhi. Ukishaudhika ninakuhamasisha i-control ile hali inayotaka kujitokeza.
Kujidhibiti.
Sasa hii mara nyingi huwa inawashinda wageni. Na hii ni nidhamu ndio kitu ambacho kinasababisha.
Kwa hiyo zaidi ni nidhamu.
Lakini kwenye michezo ya kiraia tuhesabu mpaka 100, kweli tukifika 100 tuna drop. Lakini kwenye martial art inakuwa ni tofauti kidogo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo mara nyingi huwa yanawashinda watu. Ndio maana mimi naamini hizi ni sababu za kukatika kwa watu wengi sana kwenye madarasa ya martial art.
Kwa hiyo ukianza unapata wanafunzi kadhaa alafu baada ya vipindi kadhaa wanakimbia.
Hata wale wanao require, wanaotamani kuingia darasani unaweza ukakuta ni wengi sana. Lakini day 1, day 2 hatojali hata ada.
Inabidi uende nao taratibu bana.
Mi natamani kumsikia akisema rika gani.
Hatojali.
Mwenzetu.
Okay.
Rama yuko Zanzibar, anauliza ni vijana wa rika gani ambao
Rika gani ambao mnazingatia zaidi?
Sorry. Vijana ambao ninawapokea, unamaanisha ninaowapokea bila shaka.
Ndio.
Tunapokea kuanzia watoto wa miaka 5 na kuendelea mbele.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo unawafundisha mchezo upi sasa kwenye martial arts?
Kwenye martial art tunafundisha tawi la Kung Fu linaloitwa Wing Chun.
Wing Chun.
Ndio, ambayo ni katika jumla ya soft martial art.
Hiyo nyepesi hiyo.
Nyepesi. Hiyo ni ya kujilinda.
Lakini ndio ya kujilinda hiyo.
Hii mara nyingi inakuwa ni inamwandaa mtu mentally zaidi kuliko
Hii zaidi ni ya nani?
ya maarifa.
Ya maarifa ya akili zaidi.
Na ndio maana hata inaitwa
Sasa kwa nini watu wanakimbia? Si haupigi push up nyingi huko?
unazipiga, yani iko hivi.
Kwa sababu unafanya vitendo lakini kujenga kiakili.
Ewa, no, wanasema ukitaka kuwa salama kwa muda mrefu ni lazima uwajibike. Kama unavyoona nchi liwe salama, basi unakuta pamoja na tunasema kuna amani, lakini wanajeshi unakuta wanafanya juhudi za kununua vifaa vya kufanya mazoezi ya kila wakati. Kumbe lengo ni kuendelea kudumisha usalama ambao upo. Kwa hiyo katika Wing Chun kuna tunasemaga kuna soft power, kuna hard power. Kuna kipindi cha kutumia soft power to win and hard power to win. Sio, unanipata vizuri eh?
Nakupata.
Na ndo kama maumbile yetu pia alivyo, kuna mwanamke na mwanaume ambaye mwanamke ni soft power na anaitumia hiyo soft power katika kutafuta ushindi, lakini kuna mwanaume ambaye anatumia hard power na anatumia hard power katika kutafuta ushindi. Ingawaje hilo ni somo lenye mlolongo mrefu kidogo.
Na mlolongo mrefu sana, na nafikiri tutaanzisha jambo lingine tena hapa, na siko tayari kuanzisha mjadala mwingine asubuhi leo.
Yeah. Rama B usiingilie, Rama B acha kabisa mjadala.
Haya, kuna nguvu ngumu na nguvu nyepesi.
Ewa, ndio. Sasa baada ya matukio haya na mlolongo wa matukio mengine ambayo unayasikia kwenye vyombo vya habari na kadhalika, lingine likaja kuripotiwa, na kumbuka ilikuwa ni Buza hapa Dar es Salaam. Kuna binti moja yeye alibakwa kwa kuongopewa kwenda kununuliwa sambusa. Alinunua sambusa lakini akakutana na mtu akamwambia hazitoshi, bila shaka unahitaji zingine. Akasema ndio. Akaondoka naye, lakini akamwambia tutapitia njia ya nyuma kidogo, kuna mtu sitaki anione kwa huko mbele. Na hapo pia ikawa ni mwanzo wa tangazo lingine la ukatili wa kijinsia. Sasa nikaendelea kufikiri kwamba ninalo jambo la kufanya, bado ninalo jambo la kufanya. Lakini si hapo tu. Kulikuwa kuna, kwa sababu Jihami ilikuwa haikubezi moja kwa moja kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia. Kuna masuala ya ajali barabarani, kuna masuala ya matumizi ya kulevya, madawa ya kulevya, lakini kuna masuala ya madereva bodaboda nakuta wanatekwa, wanauawa na wananyang'anywa vyombo vyao.
Kama leo tulisikia mmoja Tabora.
Ndio. Sasa nikafikiri ulinzi unaanzaga kwenye akili kabla ya physically. Kwanza ukishatangaza eneo hili kunaweza kukawa na hatari, unaanza kuwa makini. Vile unavyofikiri abiria wangu anawezekana anachati na mtu ambaye si sahihi, pengine wanaongea lugha ambayo hata yeye mwenyewe haielewi. Ndivyo wanavyoanza kufikiri kwamba do, embo hapa ngoja niwe makini. Kwa nini kwanza ananiambia sitokwambia tunapoenda mpaka tufike eneo fulani? Kwa nini ananipitisha njia za gizani wakati barabara ipo wazi? Kwa nini hivi na hivi? Vile anavyoendelea kujiuliza maswali ndivyo usalama unavyozidi kumkaribia kulipo anapoamini kwamba hakuna kinachoweza kutokea.
Unaona wanafunzi wangapi mpaka sasa hivi?
Kwa sasa nina wanafunzi 25 kwa ujumla, ila ambao wapo active wapo watano peke yake.
No.
Wa kike wa kiume?
Wa kike yupo mmoja, alafu wengine ni wa kiume.
Ala.
Mchukue Ruki hapa.
Sawa sawa.
Ruki.
Kuna sababu hapo?
Mimi nataka mfundishe Ruki jinsi ajihami dhidi ya Rama.
Mimi kujihami na kibaka, huyo kibaka tutabakana.
Kuna sababu hapo.
Najaribu
No.
kutafakari jinsi ambavyo mtoto mdogo anavutwa ama na ndugu ambaye anaishi naye nyumbani, anaweza kuwa ni mjomba ama ni jirani, ama anaweza akatumwa akapewa andazi, chapati na kadhalika, shilingi 500 unavyosema.
Ndio. Ndio.
Ninaona nafasi kubwa ya pia ufahamu Na namna gani mtoto ajifunze kwamba muamini huyu si muamini huyu, ama uwe na utamaduni wa kuchukua hichi ama usichukue hichi kwa mtu mwingine. Najaribu kuangalia namna ambavyo juhudi yako pia inajenga uwezo wa mtoto kuwa na ufahamu na taarifa kwamba labda nisichukue cha mtu, nisiombe kitu kwa mtu nisiyemfahamu, nisiende njia ambayo sijaizoea ama sijaelekezwa na wazazi wangu.
Ndio.
Ni namna gani unaweza kubridge hiyo gap ya maarifa kwa mtoto?
Ewa, ni jambo zuri. Swali la Mheshimiwa Salim Kikeke, namuita mheshimiwa kwa sababu kwangu ana nafasi kubwa sana.
Kabisa.
Iko hivi.
Sisi tunamuita chief hapa.
Ni chifu.
Ukisikia chief tu hakuna mwingine.
Chief in command.
Ukisikia chief ni yeye. Akija mwingine sasa huyo
Sawa sawa.
anafanya nani ukatili wa kijinsia sasa.
Sasa ipo hivi. Kipindi nilipofanikiwa kusajili mradi wa Jihami ukiwa kama grupu, tuliandaa utaratibu wa kumfundisha mtu wa rika lolote kulingana na age yake aliyopo. Kwa mfano mtoto wa sekondari sitomfundisha kama mtoto wa darasa la kwanza. Ndio. Na nikaomba kibali pale halmashauri ya jiji ya kufundisha shule 49, ingawaje sikuzimaliza zote kwa kipindi hicho.
Ni wapi? Arusha bado?
Arusha, tunaongelea Arusha. Lakini kutokana na uhitaji tukaja kufikiria tuivushe Jihami hapa Arusha kwa kibali cha TAMISEMI, tuipeleke mikoa mingine pia, kwa sababu matukio hayapo Arusha peke yake. Na mtu tunayemkusudia kuwa salama si mtu wa Arusha peke yake, ni Mtanzania na mtu mwingine ambaye anaweza kafikiwa na ujumbe, binadamu kwa ujumla. Kwa hiyo elimu hii ilikuwa ni tunasema elimu kinga. Unamuelewesha mtoto kutokuamini ofa. Kwa nini yeye anapewagwa tu lift na mtu fulani? Kwa nini yeye anapewa, wakipewa zawadi yeye anazidishiwa? Lakini kwa nini yeye anaitogwa chumbani? Kwa hiyo sisi tulimfundisha, tunachomfundisha sisi, you have to trust nothing or no one.
Usiamini chochote na usimwamini mtu yote.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.